Kata ya Sukuma, mimi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Maswa. Hali ya idara ya afya miaka 46 ya CCM. Kipindi cha kwanza tulikuwa na changamoto sana. Vituo vya afya, wamama walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kufata huduma. Lakini kipindi hichi cha miaka 46 tumekuwa na vituo vya afya vingi vingi na zahanati nyingi nyingi. Wamama hawezi kutembea hata kilomita 20. Anatembea kilomita hata 5 anafika kwenye zahanati, akitoka hapo kilomita 7 anafika kwenye kituo cha afya. Kwa mimi ninapenda nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mama anaupiga mwingi Kiswahili cha sasa. Ni kazi nzuri anayoifanya. Wamama tuko vizuri na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia changamoto ya maji ilikuwa sasa, hiyo ndio usiseme. Lakini sasa mama amemtua ndoo kichwani. Amemtua ndoo kichwani. Tulikuwa tunaamka saa 9 au saa 8 za usiku kufata maji, unarudi jioni saa 7, saa 8 au saa 9 za jioni, ndio una ndoo moja ya maji. Kuoga ni kwa budget, lakini leo maji ni mpaka nyumbani, maji mpaka kwenye majumba yetu. Yaani mama ametuliwa ndoo kichwani kwa kweli. Sasa hivi tuko vizuri, hata mabwawa kwa ajili ya kunyweshea mifugo yetu, mabwawa yametengenezwa mengi mengi mengi, hususan wilaya ya Maswa, lipo Zebea, lipo kata ya Sukuma, Mwadila, kijiji cha Mwadila. Yaani mabwawa yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo hatuna shida kuanzia kwenye mifugo mpaka kwa binadamu. Kwa hiyo mimi niendelee kumpongeza mama na sisi tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Elimu, watoto walikuwa wanasoma kuanzia form 1 mpaka form 4 kawaida. Lakini leo advance mtoto anasoma bure, mzazi ni kununua uniform na madaftari. Ni jambo la kumpongeza kwa kweli, haijawahi kutokea.
Mimi naitwa Fatuma Mwashi Masele, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Maswa. Kuhusu sekta ya afya, hali ya afya ni nzuri. Sasa hivi vituo vya afya ni vingi, kila kata kuna vituo vya afya, kuna zahanati. Wamama walikuwa wanasumbuka zamani pale kuja mpaka Maswa kilomita nyingi sana, lakini sasa hivi kina mama kwa kweli wanashukuru sana maendeleo ya sasa hivi. Kina mama hususan hivi vipimo vya kupima watoto kliniki, vituo ni vingi mno sana sana sana, hawasumbuki kama vile mwanzo.
Kwa jina ni Sofia Madoke Ngaliga. Mwanzoni tulikuwa tunachota kwenye visima, lakini kwa sasa tuna mabomba. Imeboreshwa.
Majina naitwa Elizabeth Mabara, naishi hapa Matarambuli. Mwanzo kabisa hata hapo kwa mahospitali tulikuwa tunahangaika sana. Yaani ukienda hospitali unasumbuka unasumbuka unasumbuka, lakini sasa hivi madaktari ni mengi, ni wengi. Na dawa tulikuwa tunahangaika sana, lakini sasa hivi na dawa hatuhangaiki kwa sana, tupata kwa urahisi.
UWT imara!